Amina.
Lazimisha. Force.
Amen.
Wako walioomba kwa kuforce. Mungu, mimi nishafanya vya kutosha.
Amina.
Nilikutumia kwa kutosha. Mimi nageuka. Kama uniongezee miaka ya kuishi, mimi tunashikana. Miaka iliongezwa. Wako watu kwenye Biblia wamemshauri Mungu.
Mm.
Ambia Musa, wewe Mungu, wewe kama ukifanya hivi, si wataona kama wewe ni mtu wa ajabu sana.
Ndio.
Bora ugaidi tu ailishe. Ufanye hivi. Mungu akasema utafanya. Kumbe Mungu anaenda mpaka mipaka. Wamepanga kalenda yako isitishe mwaka huu. Mungu anasema mwaka huu yani nabadilisha.
Ndio. Lazima.
Hapo watashangaa.
Amina.
Watashangaa. Sikiza nikwambie, wakati wanaona majanga yanatokea, ni wakati wa kuforce wewe uinuke kwenye majanga. Hapo una historia kuwasimia watu wakati njaa na balaa inaingia.
Amen.
Hivi mimi nitoboaje?
Ndio.
Yaani naona kama ka historia story hivi. Ni kama muujiza unauona kwamba mimi usitoboe kwenye hela zimezagaa. Toboa wakati huu kuwa na magumu. Utamheshimu Mungu.
Amina.
Utampenda Mungu kwenye njaa. Ukiona Mungu amefanya wakati huu ambapo watu wanapata shida. Wakati huu wanapita kwenye mateso. Watu wanauza vitu kwa kufosiwa na gharika. Hapo wewe ukaona unapenya. Utamheshimu Mungu. Ila kama unavipata vinakuja kwa sababu ni vya kuokota.
Amina.
Ile testi ya heshima hata ya pesa haipo, heshima ya Mungu haipo. Ila ule muujiza wa kupenya wakati watu wanahasu, utaushikilia, utaushika, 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 utatembea nao sawa sawa. Tajiri akasema, I say, kama mimi haiwezekani kuokoka na kuburudika, basi niombe unitumie au nirudi niwaambie, maana nina ndugu zangu watano duniani, niwaambie huku jamani, sio sehemu ya kwenda huku, hakuna raha, huku ni mateso, huku ni moto, huku ukipata kiu maji ya uzima hakuna.
Ndio.
Akasema, ndugu yangu, haiwezekani kuwapelekea kuwapasha habari ya huku ni ya huku, ya kule ni ya kule, watapashana wao kwa wao.
Amina.
Sasa mimi nakupasha leo, nakwambia leo, usubiri aliyekufa aje akwambie. Ile ni mizuka na mizimu inayokuletea habari za uongo na za kweli. Wewe unaota unamwona ndugu yako amekuja na kwambia eti aliyeniroga ni nani, anayekufuatia nani? Yale mambo achana nayo. Hizi habari unazopata kwa manabii na mitume si ndio za kweli, kwa sababu wako hai na sisi tunakupa taarifa za kweli. Huyu Yesu anataka afanye kwenye maisha yako angali uko hai. Unasubiri mizimu iseme ya ukoo? Unasubiri waganga waseme? Unasubiri nani aseme? Na wakati wewe unaweza ukaongea, unaweza ukaomba angali uko hai. Hiyo nafasi haipo. Unashindwa kuwekeza mana na hazina kwa watoto angali uko hai. Alafu wanakuja kaburini wanaomba baraka za mama aliyekufa, baraka za baba aliyekufa. Wanakulisha na vyakula, wanakuwekea pilau na biriani kwenye kaburi, eti kwamba na yeye mama anakula. Anakula wapi? Kule anakula mateso au anakula burudani?
Amen.
Nategemea na amekwenda wapi. Ila kama unamjali, kama unampenda, mpende leo. Yaani kama unampenda mchungaji, mpende. Huu unafiki kwa kumpenda amekufa kwamba alikuwa mzuri, alikuwa anakupenda, ila anakufariji.
Leo.
Huo ufe. Leo ni kuonesha kwamba mimi namuelewa mchungaji, mimi nampenda, nimeamua kutembea na yeye. Iwe wazi ionekane, sio unafiki. Mara leo umesema hivi, mara umebadilika, umekuwa hivi.
Amina.
Hatukuelewi hata sisi.
Oye.
Unatupa pressure ya bure. Kwa nini usionyeshe upendo wa halisi kwa Mungu wakati tukiwa hai na sisi tukupe kongole yenyewe?
Ndio. Ndio.
Mungu asifiwe. Hii itakaa vizuri, itakuwa amazing kwenye maisha ya kawaida.
Amina. Ndio, ndio.
Sababu hata kama ukiomba tukua kule. Nilikuwa.